Naam, unaitwa nani na unatokea wapi?
Yaani naitwa Mchungaji Elly Mshitu, ninatokea katika jiji la Arusha. Nafanya shughuli zangu za kichungaji katika jiji hili la Arusha.
Naam, umepata nafasi ya kushiriki mkutano huu wa ATAPE. Je, ATAPE ni kitu gani?
ATAPE ni chama cha wajasiriamali pamoja na wanataaluma wa Kiadventista wa Sabato hapa Tanzania. Yes.
Ni mara yako ya ngapi kushiriki mikutano hii?
Kwa ngazi ya kitaifa ndo mara ya kwanza, lakini mara kadhaa nimehudhuria kwa ngazi za mikoa ama field nimehudhuria.
Je, tangu ujiunge na chama hiki cha ATAPE ni fursa gani ambayo umeipata au umenufaika na kitu gani?
Binafsi nikisema moja kwa moja ni mambo mengi. Kwa sababu kama mchungaji pia ninajifunza namna gani ya kuwafikia watu wanataaluma pamoja na hawa wajasiriamali. Lakini pia nachobarikiwa binafsi napohudhuria mikutano kama hii, pamoja na uchungaji nafundishwa pia hata fursa za ujasiriamali. Namna gani nitakafanya ujasiriamali kulingana na kile ambacho ninakifanya kama mchungaji. Lakini pia napata elimu nyingi, pia kufahamiana na watu, ile connection ya watu pia ni mbaraka mkubwa. Kwa hiyo hata hapa tumekutana na watu wengi, wengine ambao hatujaonana nao kwa muda mrefu. Wewe mmoja wapo, tangu tumeachana na wewe kule Uganda, leo ndio tunaonana. Kwa hiyo ni fursa moja kubwa hiyo. Kwa hiyo mambo mengi nimejikuta nayapenda kupitia ATAPE.
Je, yule ambaye hajapata nafasi ya kushiriki mkutano huu wa ATAPE unamwambia kitu gani?
Si afya sana kutokuhudhuria mikutano. Mtu anaweza akaangalia fedha, akaangalia umbali, lakini kiuhalisia ni kwamba vingapi tumeviharibu. Naona tu kama vile anakosa baadhi ya vitu muhimu sana ambavyo vingeweza kumfanya kuunganishwa, kukonektiwa na watu kutoka sehemu moja ama nyingine. Kwa hiyo ninawasihi sana waumini wenzangu wa kanisa la Adventista Sabato na wale sio waumini ambao wanapenda ATAPE, kwa sababu kuna watu wako hapa nimekutana nao ambao si wa Adventista Sabato ila wamependa ATAPE, wamekuja hapo wanabarikiwa sana. Kwa hiyo ninawasihi sana kwamba kukosa mkutano unakuwa si faida sana, na mtakuwa vitu vingi tumevikosa.
Naam, nikushukuru sana Mchungaji Elly. Naam, uwe na wakati mwema katika mkutano huu. Karibu tena.